Semi kali zimeibuka mitandaoni baada ya Rais William Ruto kutumia kauli maarufu ya "tuko kadi" inayotumiwa na vijana wa kizazi hiki kipya cha Gen Z kuhamasisha usajili wa wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli hiyo, ambayo sasa inaonekana kuhusishwa na madai ya uwajibikaji wa mabadiliko ya uongozi, imezua malalamishi kutoka kwa baadhi ya vijana wanaodai kuwa rais anajaribu kujiingiza katika harakati inayolenga kuhoji uongozi wake. Susan Waweru anaangazia semi hizo na maana yake kisiasa.
Uko kadi kweli, kila mtu ako kadi. Kama una kadi wewe sikuamini.
Kauli ya "niko kadi" inayotumiwa na vijana wa kizazi cha Gen Z kuhamasisha usajili wa wapiga kura imezua malalamishi baada ya Rais William Ruto kuitaja hadharani siku ya Jumamosi.
Wale majamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi, tumemaliza job, tukutane. Si game imeisha?
Hata hivyo, ndani ya saa chache baada ya kauli hiyo, mitandao ya kijamii ilifurika maoni, wengi wakikosoa hatua hiyo, baadhi ya vijana wakidai kuwa rais anajaribu kujihusisha na harakati ambayo kwao inalenga kuwawajibisha viongozi. Mwanzilishi wa kauli hiyo Alan Ademba akiandika kwenye mtandao wa kijamii wa X akisema, "Tuko kadi kukuondoa mamlakani, toka tuoshe hii nyumba," akionyesha hisia kali miongoni mwa baadhi ya vijana.
Nyinyi wengine muendelee na mchongoano, mambo ya mko kadi mtuachie sisi, okay? Tuachieni sisi vijana.
Kwa wengi wa Gen Z, kauli ya "niko kadi" sasa imebeba maana pana zaidi, ikihusishwa na changamoto kama ukosefu wa ajira, gharama ya maisha na masuala ya uongozi. Baadhi yao wamerejelea picha na video za maandamano ya awali ambapo vifo viliripotiwa, wakieleza kuwa usajili wa wapiga kura ni njia ya kuleta mabadiliko kupitia sanduku la kura.
But he must be worried, and he is worried because of the Gen Zs. The young people have shown that they do not agree with him. They do not subscribe to his ideology. In fact, they are questioning what we adults are about and what we, even as religious people, are about. So there is a big issue that the young people are questioning. So they may not just be having an issue with President Ruto, but they generally are having issues with leadership generally in this country.
Oloo anaeleza kuwa hata kama rais angekubali kueleza vijana waliohusika na mauaji ya wakati wa maandamano wakati huu, angekuwa amechelewa, kwani vijana tayari wameamua.
He seems to have missed the opportunity to apologize, to take action, and perhaps to take no responsibility or to allow no responsibility to rest on him for the death of young people.
Kulingana na Oloo, kwa Rais William Ruto kutumia kauli ya "niko kadi" siyo hatua nzuri.
It's not helping him. I think it's not making him look good. If young people are saying Niko Kadi, and you are not a young person, you're saying also, you Niko, what, how are you looking? I think you should leave the young people alone. Let him find another slogan for himself. Aache hii ya young people, Niko Kadi, wa tunayo.
Ingawa Gen Z bado hawajatangaza wazi watamuunga nani mkono katika uchaguzi ujao, ujumbe wao unaonekana wazi. Wanajisajili, wanajipanga na wanajiandaa kushiriki katika maamuzi ya kisiasa. Susan Waweru, NTV.